Mama aliniwahi na alinipigia kelele tu kwamba akanisihi, mwanangu acha hivyo. Sio vizuri. Najua kweli unaumwa, kwenye akili yako uko tofauti. Na pindi kama huyo 2000, wakati mimi nikikaa na mwanamke, wakati naumwa au si hapo kwenye mama hapo, kwamba nikikaa na mwanamke sometime hata tumekaa tupiga story, si ni mkichaa, kwa kuna hisia zinapanda. Sasa wakati nimekaa na mama zile hisia zikapaa, na wakati yule ni mama yangu, na kama unavyojua mkichaa kashapoteza network, akili yake sio yeye. Yaani hicho ndio kipo kinanisaidia kwamba nimefanya mambo mengi, lakini watu walikuwa wanajua poa, Stiki kwenye action yake sio yeye. Kuna wauni wangu mimi kupo analia kabisa, ambao kupo anajua Stiki ni nani na tunaishi naye vipi. Wanalia kwamba da, mshikaji anaumwa bwana kwa muda wa mwaka mzima. Maana ni bora ile swala lingekuwa la miezi miwili mitatu, wajua poa, inawezekana ni upepo tu, shetani kampitia nini.
Babako labda aliposikia labda hilo swala labda unataka kumwingilia mama yako ilikuwaje?
Baba sasa ibidi akae kikao sasa. Mama mwenyewe aliogopa hata kuishi na mimi, ndo hapo aliponiachia uhuru. Na wakati huo mama alikuja kunichukua kwa baba kwa kugombelezea kwamba mimi sitapata malezi mema kwa sababu ni mgonjwa. Si unajua mgonjwa atakuwa asaminiwe, ngoja tu nikae na mwanangu. Kama wewe utakuwa unacho kidogo utaleta au si, ili kizidi kutusaidia na mimi mwenyewe nitajua. Kweli nilipokuwa naishi na mama alikuwa hatupati tabu kabisa, kwa sababu mimi sikuwa mkichaa, lakini naishi kwa uhuru. Naweza nikawa nimetoka tu asubuhi nimekaa nyumbani, mtu akaja, bwana vipi bwana, maana sasa ukaja pale, vipi mkumbo, nikakujibu safi bwana, hali vipi? Safi kama kawaida. Maana hapo kama sijavuta hapo sigara, ni tunaongea tunacheka bwana, tuanze tukaangalie nazi bwana, we are fresh, tuanze tukaenda tukapanda minazi tuacheke tena kwa kazi hizo za kubebana bebana hizo mafenesi nini, yani ndio ilikuwa fresh kabisa, chapu, kazi inafanyika, tunarudi kuwanipa hela yangu. Na kwenye masuala ya pesa mwenyewe namshukuru Mungu. Sijambo kazi hata, lakini saa kati ni mkichai kupo nadhulumiwa. Kazi ya shilingi 6,000 walipo 2,000, 1,800, 2,500. Sababu mtu ajua huyu ajui hela. Kwa hiyo
Na wewe unaipokea vizuri?
kwenye moyo wako mimi silikupo nipate tu hela ambayo ya kukaa nikienda dukani nikihitaji sigara au si nikihitaji sigara basi navuta. Ndio ilikuwa kitu ambacho nakiona kwangu ni cha umuhimu. Sasa siku hiyo nimekaa na mama hivi tukapiga story mara ya kwanza kabisa hii, ndo alipokuja kusikia kwamba da, I say mama mwenyewe ilimuuma roho, kwa sababu ni vitu vya hatari au sio, na ukiviongea pia vinapoteza au sio, vinakutoa kwenye njia. Wewe acha tu. Nilivyokuwa namtishia mama sasa kumbaka, ibidi nije nihamishwe sasa niende kwa mzee. Hapo sasa kwa mzee ndo nilikula ngumu sana wakati naumwa. Nilikuwa nikitoka kaenda kufanya upumbavu au si, nikirudi kwanza naweza kuwa nikapigwa ni ngumi, maana mzee mimi kupa hatumii sana bakola, mimi si mtu mkubwa na nguvu, fimbo za nikainyaka, tunajua
Hapo ulipoanza kukaa na mzee.
wakati naumwa fimbo hizo ukanipiga kiboya boya, nikainyaka, nikakuvuta, nikakudokoa mbili, nikakulima ukakaa, afu mimi huyo nikakuacha nikatembea zangu. Kwa hiyo kuna watu kupo wananiogopa kwamba we usimsogelee ni fundi anajua. Ila mzee nakumbuka kuna siku hiyo nimemchukua, kupo tena ni usiku. Kaja kizani kizembe zembe, nikaona hebu ngoja nimtulize. Sababu nina hamu saa hizi usiku ni surprise nifanye mambo yangu. Tu unajua ninapokuwa huru, mkichaa anapokuwa huru basi ndo najiona kama yuko kwenye ukumbi vile klabu anachojua. Kumbe ni madhara yeye anachofukuzia ni zile sigara na zitakazozidi kumchanganya kichwa chake. Acha basi. Tukaukala mzee, ilienda mpaka siku ya kwanza hiyo, siku iliyompiga hiyo hiyo, kesho yake nikakamatwa na watu, kurudi nyumbani nikatiwa kamba. Sasa hapo kwenye kamba ndo nilikaa nayo karibuni miezi 4. Nilifungwa kamba umote mmetoka na nini mistari. Tena kamba zenyewe si bora hata ungefungwa hivi. Unaambiwa hivi ataweza akafungua akang'ata. Mimi nilifungwa hivi kwa nyuma nyuma. Nilikaa nayo sasa hapo ndo unajua tena ile na kama miezi miwili hivi kichaa kimechanganya changanya, ibidi nikae na kamba kama miezi 4 5 kwanza.
Mzee ana hela, anatafuta hela, analimia pilipili zake, afanye mambo yake fresh. Ananipima yani kwamba huyu mtu ni ugonjwa wa nini, labda hebu nimweke hapa ndani. Sasa wakati niko pale pale ndani, nilikuwa saa nyingine pia kuna vibloko vya sigara vinakuja. Mtu akija kukusalimia, unaweza ukapata nafasi ya kuongea naye maneno mawili matatu. Kweli mzee mara kaingia zake chumbani nini, mtu kaona poa mwanangu. Yaani anajua kabisa rosto yake ni nini au si, kazama katoka kwa chest post. Kibiriti kile kimechanwa gobeta njiti kile unachomeka na tulie na nalala. Unajua kabisa hapa kesho asubuhi mzee saa 2, saa 1, saa 12 akitoka anafunga mlango aenda zake shamba. Mimi nachukua sasa nawasha fegi, niko peke yangu na kwa starehe.
Sasa ulikuwa unawashaje lakini mikono ipo nyuma imefungwa?
Au nitoke niinuke pale nibingilike niwahi jikoni pale niende nikana nini. Saa nyingine wakati nimefungwa huko nyuma, hii mikono naweza nikaifanya hivi tu, nikashika kale kadude, tunajua maana hapa haikunjiki kabisa. Yaani kwa natumia akili ngumu sana kuiwasha sigara. Sasa pia nikimbilie jikoni. Sasa wakati nimefungwa pale kama miezi mingapi hivi nimepata uelewa, nikaja nikafunguliwa nini. Ambao bwana mwacheni ila usitoke. Nikawa napiga kelele sana, usitoke nje. Usitoke nje. Usitoke nje, lakini bado ikawa yani kama miezi 7 bado akili inazidi kuwa kuchanganya. Mzee akiniuliza vipi, naambia hapa bwana hamna dalili. Mimi nahisi nimerogwa, na kama sijarogwa basi huu ugonjwa. Yaani mgonjwa mwenyewe anaongea kwamba huu ugonjwa itakuwa kaniletea Mungu na ndo safari ya maisha yangu.
Wewe mwenyewe ulikuwa unaongea hivyo.
Ndio namwambia mzee kwamba nyinyi kwa sasa hivi naona nyinyi kuleni tu maisha yenu.
Ukumwambia mzee kwamba labda nilifanya niliiba na ulipoenda kuloga labda ndio mambo akaanza hivi, au kumwambia chochote kitu chochote kile tatizo labda nimemkorofisha mtu fulani hapa kijijini?
Sasa ilikuja ikaenda, mimi nikawekwa kikao kabisa na ndugu, dada, sijui mama nani, mama nani, shangazi, si unajua, wakaja mzee Ngege akasema sasa, baba mwenyewe ndo akasema kwamba bwana huyu jamaa, mzee Ngege sana sema bwana, mimi nilienda naye huyu mtu kwa mganga, au si tumeenda kuloga, tumeibiwa pilipili, lakini hakuniambia kwamba yeye ndo aloiba nini pilipili, ukweli ulivyo. Sasa huku kuumwa kwake huyu mtoto alienda Dar es Salaam. Umeona hapo Mungu alivyotengeneza nani hii motion ya kusababisha, yani kuficha ile pengo la ugonjwa wangu kujulikana. Sasa mzee akawa anasema huyu alienda Dar. Huko Dar hatujui kama alikula, alivuta mamunga yake, masigara yake au si, au alikutana na watu, maana inasadikika alikutana na kazi yenyewe walikuwa wakawa wanauliza kazi yenyewe kwa anafanya kazi huko Dar ni kazi gani? Oh, alikuwa ni conductor eti kwenye gari. Watu inawezekana, si unajua kila mtu akafa moyo kabisa. Inawezekana maana watu hao watu wenyewe kabisa mambo haya. Kwa hiyo ikawa hakuna tena amani pale. Hilo lako wewe, wengine madada wanauliza, hilo lako wewe mjomba. Mimi bwana nilienda naye kwa mganga au tukaharibu, mimi ameenda kupiga konge, si wajua amefanya vitu vya ajabu. Ametumia hela mzee tena yule mwenyewe ugongo, uchawi ule ambao ulitafuta ule uchawi umetafuta sana. Mpaka dakika ya mwisho mganga alifariki, mimi nikapona. Ndio jibu lililokuwa. Lakini kufariki kwa yule mganga hatujui kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu au si, au ni hiyo inaunganishwa na changamoto hiyo, hatujui. Lakini sana sana kwa sisi
Yaani hapo nataka nijue, tujue hapo. Yaani uchawi ulitafuta sana, ulimtafuta nani na uchawi ulikuwa ni aina gani, na huyo mganga aliyofariki ni mganga ambaye ndio alikusababishia wewe uwe kichaa au ni mganga ambaye wewe ndio amekufanya wewe upone?
kabla ya kuumwa na mimi na kichaa, au sio, tulienda kwa mganga tukaroga. Yule mzee alivyoibua ile pilipili, yule baba yangu nilivyokuambia. Sasa wakati tuko kwenye transfer mimi si mzima, au sio, sina historia ya muonekano kwenye dunia, au sijaumwa, au sio, mpaka ikaja ikatokea historia hii tunayoizungumzia, au si ndo nilianza kula bata hilo sasa mimi ya kwenye haya masuala ya pilipili nini na kuzunguka kwa huyo mganga. Sasa tulivyoenda kwa mganga tukapiga, mimi nikarudi huku nikachekecha mambo yangu ndani ya mwezi miwili. Maana unapoenda kwa mganga kuroga huwezi kuumwa kwa muda wa wiki 2 au mwezi mmoja au mwezi na nusu, au si, lazima itakaa hata miezi 4 5.
Ila mwezi wa 6 huko wa 7 inaweza ukajikuta ndo magonjwa yanaanza kuonekana. Sasa kama Mungu mwenyewe kaamua kukuepushia, basi ndo ile wajifanya kigaga hulogeki, au si? Mimi nachukua chochote na silogeki. Shalogwa sana na wazee wengi hawaniwezi mimi. Kweli. Lakini kama ndo ile kwamba Mungu kaona bwana mdogo naye hasikii, hebu ngoja nimwekee, au si? Basi ndo ile yalonikuta mimi sasa, mfano mmekaa mimi sasa ndo mfano kwamba mimi sio kusema silogeki. Kama ndo ile kwamba Mwenyezi Mungu kaona kweli bwana mdogo, ndo ile sasa kaja kalipukwa kichaa. Kwa kile kichaa yenyewe kwanza nilokutana nayo ilikuwa mimi nife. Nikutana na mengi sana.
Kwa hiyo mganga yule uchawi ukamtafuta mganga akafariki.
Alifariki mganga katikati, hatujajua kwamba mimi naumwa ugonjwa gani, yani wa ule uwizi, hata mganga yenyewe hajatuachia jibu, au sio, kwamba ni mwizi ni nani. Lakini sasa katika kuchekecha chekecha wenyewe wakawa wanaona kwamba wa kwanza inawezekana ni huyu huyu aliyeumwa na kichaa huyu, si ndio wale kwanza kudokoa. Umeona raia wa pembeni hao.
Wewe ulimwambia kwamba mzee kwamba mimi nilidokoa.
Siwezi kusema mimi nilikuwa nishajificha hili swala, kaona mimi bora poa, ngoja nianze kuwa jambazi sasa.
Sasa wale walijuaje kwamba wewe ndio umeenda pale umeiba? Yaani walijuaje kwamba wewe ndio umeanza kudokoa?
Sheni sasa hizo stories zilikuja zilitokea maskani. Si unajua katika kwenye burudani watu wanakula bata nini. Ndio mimi mwenyewe nikajikuta nimelopoka. Nikadokeza kwamba inawezekana mimi mwenyewe tena nilisema inawezekana hivyo hivyo, inawezekana mimi ndio nilioanza pale, nilipiga kazamu. Watu ulipiga bia akasema sasa itakuwa bia, au siseme. Hiyo ishakuwa roho ya kishetani. Sawa, tupambane na hiyo roho ya kishetani hadi itakapotulia. Bwana, hiyo yatafuta damu, achana na tena, usiangalie hapo. Na vijana wangu tunajua mimi ni mtu wa kuchukua sana vikundi, tumekaa tunakula starehe, mara amekuja mtu kaniachia nini hivyo hivyo. Nikiamka kishua nini fresh. Basi ilienda ile hali sasa, wale niliowaambia nao wakawa au sio, wanawaambia wenzao. Mwisho wake mpaka mzee akaja akakutana nayo yale maneno, baba akaniambia, Yusufu vipi bwana, sikia maneno tofauti. Kwa sababu si mkichaa, ni mkichaa au sio, najulikana mtaani. Maana vile wakati nalopoka hizo habari kwamba na mimi mwenyewe si nilienda kuchukua hata kama kiazamu au si, ndo nikawa sana naanza akili za chetu. Hapo hapo kuna jingine ambalo mzee Ngege baba yangu mimi watu wanajua kwamba wa kijiji hiki wanajua kwamba tulienda kwa mganga tukaharibu au sio, tukaharibu. Kwa hiyo vikawa vyote vinagusanishana vile. Alafu mimi nimetoka Dar tena nishakuwa mjanja. Mimi ndo ninajua kutafuta hela, kila kitu nakijua mimi. Si unajua watu wa Dar es Salaam mavazi nini, nafanya kuwapanga watoto wa Kisambaa, hii usivae na hii, hii vaa na hii. Si unajua. Ilikuwa ni hatari sana. Basi wakati naumwa kuna wengine yani niliacha watu njia panda. So wengine walijua ni unga kwa sababu mwenyewe pia huyu ajifanya mtu wa unga unga, taifa baharia sasa. Watu walijua huyu jamaa kala unga, kala madawa ya kulevya. Wengine wakasema kaiba kiazamu. Si unajua? Wengine sasa nyumbani mamangu mimi ndo alikuwa anajua kalogwa tu na watu wa hichi kijiji. Si unajua mama si ananipenda na ni mwanae, hawezi kusingizia vitu. Ila mimi mwenyewe hapa logopo na umwa nilikuwa najua hapa kuna vitu viwili napingana navyo. Aidha ni kile kiazamu nilichoiba, au ni kule Dar es Salaam yale masigara aliyovuta. Sasa hapa niteseke. Nisipopona ujue sitakumbuka tena, maana nitakuwa ni mkichaa au si? Sitakumbuka. Kila nikipona inabidi nikumbuke sana, hata kama kuna siku nitakuwa mambo yangu mazuri niende mpaka pale Dar nikaangalie ile eneo la yule mzee, nikae nimsalimie nini fresh. So unajua tengeneze kama kumbukumbu fulani tu ya kitu ambacho kiliniathiri kwa muda wa mwaka mzima bila kujielewa. Kupo nafanya vitu vingi vingi vya ajabu. Mimi nilikuwa ni dereva mzuri sana wa bodaboda, niliendesha pikipiki, lakini nilipokuja kuumwa matajiri wangu wote wakaona da, sasa tutakupaje kazi bosi, mdogo wangu. Hapo ndo kila mtu akawa ananichukia mimi, hana malengo na mimi, yani hana vitu vizuri vya kufanya na mimi. Ilinipa mawazo sana. Lakini michezo yangu ilikuwa ni hatari pia nilicheza. Kwamba kama ingekuwa mmesema, mmemwambia yule mzee au sio bwana usifanye hapo, Mimi nilipata kaazamu kabla ya wale jamaa hawajakuja kuchuma, au si? Sasa mmeona nikimwambia mimi nilikuja kuchuma kaazamu, anaweza akaona ah, umuongo wewe, au si? Umechuma kote.
Azam ndo nini?
Kaazamu nkaloba kaka kilo 50 kaunga wa mudi. Kaloba kamudi kale ndo kanaitwa kaazamu kale, ndo tunakapendelea sana kwenye shughuli zao. Kapata kamejaa kale kama pilipili imeiva vizuri, naweza nikapata hata 30,000, 35,000. Sasa nikitoka hapo kaa mbali kwa kweli, maana matumizi yake itakuwa ni ajabu sana. Ni ajabu sana.
Na huku 30,000 ni nyingi sana.
Hamna, 30,000 ni hela ndogo sana kwa maisha, kwa mtafutaji wa maisha na anayejua kulea familia, au sio? Lakini kwa huku kuipata ni kazi kubwa. Si unaona ni kijijini huko, hamna business yoyote ambayo unaweza ukaifanya. Sio kwamba unaweza ukaeta madafu tu ukayabwaga hapo watu wakanunua, hamna. Magari yenyewe yanapita 14 kwa siku. Kwa hiyo bado tuko kwenye hali ambayo ni ya kuumiza kichwa.
Haya. Kingine ambacho nakikumbuka kipi ambacho nahisi kabisa ni kitu kizito sana ambacho ulikifanya wakati wa kuugua?
Kingine ninachokikumbuka ambacho nahisi ni kitu kizito sana nilikifanya wakati wa kuumwa kwangu. Kitu kizito sana ninachokikumbuka ni wakati mimi nilifungwa kamba. Nilifungwa kamba kama wiki moja hivi. Ile ya kamba ile bado na nilifungwa kamba kama wiki moja hivi. Sasa kamba zikupa zinaniuma sana. Ndani ya ile wiki tu kwanza niliyofungwa, maana nimefungwa kamba ngingi. Si unajua yani. Na huyo aliyemfunga kamba ningemwambia bwana hizi kamba zinauma. Jicho lishakuwa kama mnyama. Anasema hapo ninapokuona jicho lako limekuwa kama mnyama. Siwezi kukufungua hizo kamba mpaka huo upepo ukuishia humo mwilini kwako. Yaani ukae kwa upole hivi ukizungumza. Lakini ukiniamshia hilo jicho hilo.
Na wenyewe walikuwa wanaogopa ni hilo jicho ambalo ulikuwa unalitoa.
Na nguvu, nimekula nimeshiba. Si unajua ni mkichaa nazuiliwa nisivute masigara. Kwa hiyo mimi nakula mbungu asubuhi chai. Mkono si unajua kama na kukamata kikweli kweli, au kama ndo ile, afu mwenyewe pia nina idea sana ya control, hata kama ngumi yangu ndio kupiga na kupiga ngumi kama ya madoido fulani. Kwa hiyo inakuingia. Kumbe wananiogopa sana wanaponiangalia. Wananiogopa sana. Kuna madogo tu hao ndio walikuwa wanaweza kuja, aitwa mmoja aitwa mjomba wangu aitwa Rama. Na kuna dogo mmoja hivi alikuwa anaitwa nani, ya Mudi tuseme, mdogo wangu. Ndio wanaweza kuongea na mimi tukaelewana, lakini kwa haraka haraka. Na wenyewe pia wakiharibu ujue mpaka magongo ndio wananituliza. Lakini kwa ngumi tu hivi nafanya kucheka. Ambia nyinyi jipangeni hapo. Mimi naja. Sio mchezo.
Haya, wewe unahisi sababu kubwa ilikuwa ni nini? Umetaja vitu viwili kwamba labda huenda ni masigara au huenda ni kumuibia kule baba.
Mimi nahisi sababu kubwa ilikupo ni kwenda kuiba pilipili kiroba kile cha kilo 50 na waizi wakaja wakaiba kilo 300 shamba. Yaani wakati mimi naiba kile kiroba kile cha kilo 50, kumbe wao wamekaa kwenye pori wananiangalia, wamejificha wananiangalia. Ni historia ya kweli kabisa. Jamaa wapo hapa kwa madeni mpaka kesho mimi nawajua. Najua wamekula hela.
Na wenyewe hawakuzurika, ila wewe kwa vile ndio ulikuwa wa kwanza.
Mmoja nilikuwa kwa kwanza ametangulia.
Walikutime.
Wamentime ise. Kwa hiyo mimi ndo nimeteseka mwaka mzima. Ndio maana Mungu ili swala pia kaamua kuliponesha kwa haraka kwamba bado mimi nishaona huu mchezo ule kumbuka kama yani ni picha tamu. Si unajua? Haamini.
Haya, unawasi nini labda vijana ambao labda wanafanya vitu ambavyo havistahili katika jamii na ndipo wanapitia katika mambo ambayo huenda wewe umeyapitia?
Mimi ninachowasihi vijana bwana, kwa kweli ni kuishi kwa amani, kuheshimu wazee kwanza. Na mtu yoyote usiomjua, tunajua sababu ukijifanya mkorofi na ukakutana na mtu ambaye hana uelewa, maana mchawi kwanza hana uelewa. Anaweza akawa anakutesa Kwake yeye acheka tu. Na adhabu zake pia ni nzito. Yaani kama wewe ulishawahi kurogwa na ukateseka, nakwambia hayo ya kusema kwamba maumivu ya kurogwa hutoweza kuyasikia, lakini hivyo utakavyohangaika kwenye mwili wako watu ndio watakavyokuona. Maana mimi mwenyewe anko pati picha umeteseka. Mimi nilishaikula hadi mavi ninavyokuambia. Yaani nilikuwa najua na upepo. Pengine njaa inanichanganya hata siku mbili tatu sijui. Nishaikula hadi mavi. Kama muda wa siku 5 6 hivi mfululizo. Ilinitokea hivi.
Walikuwa hawakuzuii wakati labda unajaribu kula?
Hamna anayejua, ni vitu ambavyo navifanya mimi nikiwa mimi kama mimi. Kwa hiyo mpaka mtu kuja kujua ndo ile kitu kimechanganya. Tunajua tena labda mtu kakubahatisha.
Ulikuwa unajihisije sasa wakati unakula hivyo vitu?
Hili hapo ndio kupo ishampotea kabisa. Kuna vitu vingine ambavyo hata siwezi kuvikumbuka, ni vitu vya hatari sana alivyokuwa anavifanya. Lakini vitu vingine nilikuwa nadokezewa kwamba bwana, sasa hivi hapa tulipo wewe uko na mchezo fulani. Sasa ni hawa madogo janja ambao si unajua tena tumekuwa nao na yani tu wao ni kimasiala, wewe waumwa, lakini mtu akija ongea macheka fresh nini, ni doa lo wewe waumwa ujue. Naambia lo, hebu ondoka bwana, acha kiburi bwana, mimi nina matatizo, si unajua. Basi akishaondoka ule ufahamu saa nyingine unanipotea, tunakuta wachora chora chini tu, tunajua mkichaa tena akti zake, yaani kuweza ukawa unafanya kazi ambayo wewe mwenyewe uamke juu 99, tunajua 44, apite mama wa watu kumuite tu wewe, jiangalie. Yaani yale mahoka ambayo hayana kichwa wala miguu, mpaka mtu aweza akaenda mbele akauliza yule vipi hapo, mama yule ni mkichaa anaumwa. Kwa hiyo CV ndo inazidi au si? Mimi ninachoshauri vijana ndugu zangu au vijana wenzangu, yaani binadamu yoyote anayejijua kama binadamu, ili kujitahidi kukutana na matatizo, amheshimu mtu yote asiyemjua, na hata unaomjua wewe mheshimu tu, malipo yake yatakuja kuonekana baadaye.
Na kuhusu swala ambalo labda ulihisi huenda labda mambo ya moshi hayo, mambo ya sigara huenda labda inayochangia. Je, na hilo swala inakuwaje kwa upande wako, kwa watu ambao wanaendelea kuvuta hivyo vitu?
Kwa watu ambao wanaoendelea kuvuta masigara moshi moshi, wanaotumia mambo ya moshi wa sigara, yani labda ina affect tu vifua, si ndio? Inafanya ubongo kuwa mchafu, kufikiria mambo ya kwenda kuharibu kitu cha mtu. Maana mtu aweza akakaa akaenda kutafuta nazi 4 6 aje auze apate sigara. Na basi hapo anapokwenda kuchuma hizo nazi sio kwake, apita tu kwa jirani, kaziona nazi 6 zipo juu pale, kapanda katungua, aje skani hapo aziache dukani, aja kwako akwambia gefegi bwana, sielewi bwana, ashike 600 hii. Kwa asilimia nyingi mimi naona ni wanafanya uhalifu watu hawa waliotumia mambo ya sigara sigara. Asilimia chache tu ndio wanapenda kwenda shamba kwake, mtu aende akalime, atengeneze mazao yake vizuri, arudi afikirie atafutie watoto wake unga uzi. Lakini asilimia kama 80 au 90 na huko kuendelea ni wahalifu wote, ni wakorofi. Kwa mimi ninachowashauri, kama ikiwezekana waache tu mambo ya moshi moshi, sigara au sio, ili kufanya maisha yao yawe vizuri. Hilo mimi ndo langu hilo lilokuwa nalo.
Wewe mpaka sasa hivi ushaacha au bado unaendelea?
Mimi bado naendelea, lakini mambo yanayonikuta na mimi bado ni makubwa sana. Naendelea kuvuta sigara za dukani hizi, lakini bado naona kama ni maumivu. Kwanza kwenye swala la pesa, njaa, maana hela ya kula ile ile sasa ingia ukanunue unga nusu, ushaipunguza kwenye sigara mbili za 200. Inabidi mchana uipitishe. Sasa mchana uipitishe, mama umeangalia mayugwa ya mtu, umeona bokoboko.
ndizi ya mtu, sio unajua tena kuna vijihogo. Sasa ni uhalifu ule pia, alafu sigara ndio inachangia kufanya uhalifu ule. Kama ingekuwa hamna sigara wala uhalifu ule usingetokea. Hii 600 ingetosha, tungechukua unga, tungechuma na katembele, tungepika, tungekula fresh. Sigara bwana, mimi bado siku acha kuvuta sigara. Sema uhalali.
Hujafikiria labda kuacha kwa sababu ni mtu ambaye unaonekana unaelewa na kitu ambacho kinatokea na kinakutokea pia kwenye maisha yako?
Sijafikiria kuacha, yani hii ishakuwa kama ni nongwa kwangu. Ni nongwa na siwezi kuikwepa. Kwa hiyo nijieleze tu ukweli na niache ukweli kama ulivyo ukweli. Yeah. Mimi bado sijafikiria kuacha sigara. Tafuta sigara, labda sijui uko mbele huko kama mambo yatakuja kubadilika, naweza nikaacha, lakini kwa sasa hivi ni nongwa.
Bwana, unanifurahisha sana. Lakini panapo majaliwa, kama Mwenyezi Mungu hatakusaidia, basi na imani hivi vitu vyote vitaachika.
Vitaachika.
Sigara labda unaweza ukaacha,
Ndio.
ukafanya vitu vya kumpendeza Mungu, si ndio hivyo?
Ndio, ni kweli.
Kwa sababu umepona katikati ya tundu zito au tundu la sindano yani. Yani umeponea chupu chupu katika kifo, si ndio hivyo?
Alimanusura katika kifo chupu chupu. Maana tumegawana mimi na mzee. Babu huyo alipiga mashine kali. Mashine ikaniumiza sana kwa muda mrefu.
Maana hapo Mungu ndio amekusaidia.
Sasa Mungu kaona kwamba huyu kijana zake za kufa bado, hii mashine yako hii tutaipeleka wapi? Katika mateso mimi ambayo nakutana nayo, saa ingine naruka vizingiti, naweza nikavuka tu kwenye njia ya majani majani nikakutana na nyoka. Si unajua mimi nishavuka, nyoka ndo anajitokeza ajifanya anakimbia. Nikaona mbona hao nyoka wengine wanakuja kama kiishara, vitu vya kiishara fulani. Kumbe ilikuwa na ponywa ponywa. Yule mzee anakuja kufariki, ambaye ni mganga alishughulikia ile tatizo. Mimi nakaa kama miezi mitatu hivi au kama miezi mitatu, tuseme mwezi wa kwanza huu, wa pili, wa tatu ndo mimi napona. Sasa hivi na kama mwezi wa ngapi huu? Wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, si ndo huu wa 8 kesho kutwa. Na kama miezi mitano tangu wakati napona. Lakini ninashangaa nimekuwa mjanja, uweza ukasema kwamba nina miaka mitatu nilikuwa ni mzima. Na kama miezi mitano mimi sasa hivi tangu napona mpaka sasa hivi.
Haya, la mwisho labda kuambia watu ambao wanakusikiza sasa hivi.
La mwisho la kuambia, I say, wajitahidi sana wajitahidi sana kuwa karibu na watu, kuwa wakarimu au sio na watu. Na mwanadamu wote unapomfanyia mwanadamu mwenzako mambo mema, basi hicho ni kitu ambacho kinajulikana kwenye sehemu za amani kibao, au sio? Serikalini wapi wapi, basi yaani hicho tu kwamba binadamu yoyote ajitahidi kuwa mkarimu na binadamu mwenzie. Mimi nadhani nimeelewa, umenielewa.
Kuna swali la mwisho kabla tujamaliza, nimekumbuka hili. Umesumbua sana kipindi hicho kuwa na hamu ya wanawake au ya mwanamke. Tunataka tufahamu mpaka sasa hivi umepona, ushaoa?
Mpaka sasa hivi nimepona father, sijaoa wala sina demu. Tangu nimepona nina mwezi wa 5 naishi kikomando. Sina ratiba za kupata mwanamke, na hata mwanamke yenyewe unayomtongoza aweza akachukulia kama huyu jamaa ni mkichaa, atanichanganya tu. Si unajua, kwa hiyo ile ndio inazidi kunipoteza stress za mawazo yangu. Kwa hiyo mimi nafikiria niishi miaka mingi bila hata kuwaza mwanamke. Kwa hiyo hata kama mwanamke atakuwa na moyo wake wa kuja kunipenda kweli, mimi sina ninalojua, naweza nikadharau, kwa kuwa kuna wengi sana wanadharau kwa kuona mshikaji alikuwa mkichaa, hata kama nikimpa mapenzi yangu hata yafanya yawe ya thamani. Ndio kitu ambacho kinanipelekea labda kama nipate pesa niende mbali na hapa, Mashewa, Kiwanda, labda Muheza huko au si, niende nikachukue demu nije niishi naye, lakini maeneo haya ni ngumu sana. Naweza mkaibiwa afu na mimi nikafanya maasa kulingana nimeibiwa.
Kwa hilo sitalaumika, au sio? Sitalaumiwa.
Kuibiwa nini?
Mapenzi, kwa sababu unaweza ukawa mgaramia mtu afu kumbe hakupi pochi. Huoni kwamba inaweza ikawa ni gumu sana kwa maisha yetu, kama mimi kama kijana. Sasa kaja akamchukulia mtu simu, malapa, kanga nini, si unajua fulana, akarudi kwao na kiblauzi ambacho hata kisinglet. Mimi nikatia vitu mfukoni nikapunguza 50,000 yangu ile alokula. Maana 3,000, 4,000, 5,000, 7,000, sasa shangaa inafika 50,000.
Kisha nyumbani patupu.
Nichukue vyangu.
Sababu amekufanyia maovu.
Swala la pesa, nakutana na wengi sana, vipi nini, kama vipi ninunulie simu. Sasa napiga hesabu nimpe hii. Mimi mwenyewe nitafute tena siku mbili tatu nne. Hamna, huyu sio kweli. Ila natamani sana nije kuwa na mwanamke.
Haya, nadhani umemsikia kijana mwenzetu, kijana ambaye amejieleza vitu vingi sana, hakika vinashangaza, hakika vinafundisha, hakika wewe ambaye umepata muda mwingi wa kutosha kusikiliza hii mahojiano haya, na imani utakuwa umemaster au umetoka na elimu moja ambayo ni kubwa sana. Na hii ni Foxe TV na kipindi chetu ni Hard Movement. Hakika inashangaza, hakika inafundisha. Na mimi ni Ale Josia na hii ni Hard Movement. Wewe ambaye hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaachia hapa Foxe TV. Asante kwa kuwa mwanzo mwisho.